Nataka Mungu nikiingia mwaka mpya niwe na moja, mbili, tatu, niwe na hiki na hiki na hiki. Lakini miguu kama haipo, kuna ulemavu.
Mm.
Angalia sasa huyu mlemavu ambaye aliwekwa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Biblia inasema hivi, na walikuwa wanampiga tu wahubiri, walikuwa hata hawamsaidii, na huenda na wao walikuwa sehemu ya kumsaidia kumpa chochote kitu, lakini kumbe mpango sio kumpa kitu, swala ni vipi anatoka mazingira alionayo.
Chochote kitu.
Huo ndo mpango.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Sasa wakati umefika tuanze kuangalia kwa awamu nyingine, tuanze kuangalia mambo kwa mfumo mpya ule wa kibiblia kabisa ambao Mungu ameuagiza kwenye neno lake.
Amen. Ndio.
Askofu Petro na Yakobo wanafika kwenye ule mlango, wanamwambia tutazame sisi, na akajua alipowatazama akatarajia kupata kitu kwao.
Mm.
Petro akaanza kumhubiria akisema hivi, mimi sina fedha ya kukupa, mimi sina dhahabu ya kukupa, mimi sina hiki na hiki cha kukupa, ila nilicho nacho ndicho nikupacho.
Mm.
Kumbe hakuwa na miguu.
Mm.
Kumbe miguu ipo, ila watu wameshaelewa kwamba huyu ni mlemavu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu. Wapendwa, tunataka tubadilishe sisi wenyewe, tumwamini Mungu.
Amen. Amen.
Hebu niongee kidogo kwa habari ya yule mwanamke Mshunemi. Mwanamke Mshunemi, Nabii Elisha alikuwa nyumbani mwake. Amina. Sasa ilitokea shida, mwanaye alikufa. Lakini mwanaye alipokufa, kufa kuko kwa aina nyingi. Kuna kufa kitabia, kuna kufa kibiashara, kuna kufa kimahusiano, kuna kufa kimipango, kuna kufa kindoto, kuna kufa kielimu, kuna kufa kwa mambo mengi sana.
Ndio.
Itoshe kusema alikufa. Lakini huyu mama ufahamu wake ulikuwa mzuri. Alimchukua mtoto akampeleka kwenye kitanda alichokuwa analala Nabii Elisha.
Ndio.
Sasa akaenda akamlaza pale. Hatua ya pili aliyoichukua ni kumwambia mtumishi mmoja wapo kwenye mji wake, nichukulie punda. Sawa.
Amen.
Akamwandalia mwanapunda na tayari kwa safari ya kwenda moja kwa moja kwa Nabii Elisha aliko. Na akasema hivi, usinipunguzie mwendo. Amen. Yaani msafara moja kwa moja. Elisha hajui nini kinaendelea. Ndio Elisha anaongea na mtumishi wake pale wanapofanya kazi. Anambia, namuona Mshunemi anakuja mbio, na naona moyo wake una huzuni, na mimi moyoni mwangu Bwana amenificha, sijajua napitia jambo gani. Kuna wakati unaweza kuwa unapitia jambo gumu kama muamini. Kuna wakati unaweza kupitia mazingira magumu. Sasa nabii hapa alikuwa anatafuta kama fundi umeme, anatafuta wapi umeme? Ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa. Akamtuma mtumishi wake, nenda kimbia mbio kabla hajanifikia, muulize mambo yafuatayo. Je, mumeo hajambo? Je, anatafuta. Je, mwanao hajambo? Je, familia yako haijambo?
Amen.
Je, nyumba yako haijambo? Je, biashara zako hazijambo? Je, mambo yako hayajambo?
Mm.
Sasa kile alichokuwa anaulizwa yule mwanamke Mshunemi alisema hakijambo. Hakijambo. Alipoulizwa kwa habari ya mtoto akasema hajambo.
Jambo.
Lakini alikuwa na imani. Amen.
Amina.
Ndio nataka mtue hivyo mwaka huu.
Amina.
Sawa, mtumishi wa Mungu. Hata kama unaona mipango yako imefariki, unaona imekufa, na unaona kabisa ina mwelekeo wa kwenda kuuawa. Unajua kuna mazingira unajitazama sema hapa sasa jamani, mumpeleke baba yako kwenye makao ya milele. Utajiimbia nyimbo, maana unafika nyakati unaanza kuona kizunguzungu. Ninawaambia ukweli. Unaanza kuiona mambo, mbona kama naanza kudidimia tena. Nilianza kuona nafuu, sasa naanza kuona tena kukwama, naanza kuona kwenda chini, naanza kuona kudidimia, naanza miguu inakosa nguvu. Sikia, miguu ni miguu.
Mm.
Isaya Zaburi anasema wananyatia nyayo zangu.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Wanazinyatia nyayo zangu ili wazizoe, wazichukue, wakazifunge.
Wazizoe. Mm.
Mwaka fulani niko Amana pale hospitali, binti wa watu anataka kuzaa hazai. No. Anahangaika kama unavyojua saa za uzazi mwanamke zinapokuwa zimefikia.
Mm.
Lakini kumbe kuna kabibi fulani kako makini, kako jirani naye yule mdada.
Unaona? Lakini kumbe kamefunga fundo kwenye nguo.
Nguo yake.
Huyu binti ashindwe tu kuzaa. Aharibikiwe tu. Ashindwe tu. Akwame tu. Ashindwe tu. Mimi sitaki aendelee. Kuna watu wana roho mbaya. Yaani kuna watu, ngoja nikwambie, kuna watu wana degree za roho mbaya. Wapo. Anakufanyia roho mbaya mpaka unasema hapa sasa Mungu kikombe kiniepuke. Kuna watu wana certificate za kufuzu ukatili. Ziko ukutani wamezibandika. Kuna watu wana roho mbaya kwenye dunia. Akikwenda hatua zako, akizishika, yani hafurahii kusikia wewe umeongezeka kiuchumi, umeongezeka kimaisha, umeongezeka hata kiafya, umeongezeka hata kielimu, umejipigisha, yani unakahatua, unakanafuu, anakasirika. Kwa nini wewe? Kwa nini asiwe yeye? Kwa nini wewe? Kwa nini asiwe yule? Yaani haoni kwako linaweza kutoka jambo jema, kama Nathanaeli alivyosema.
Yes, sir.
Nathanaeli alikuwa anaishi kwenye mazingira ya kukata tamaa, kwenye mazingira yanayovunja moyo, kwenye mazingira yanayotia hofu, wasiwasi mwingi. Amen.
Amen.
Sana. Alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa Nathanaeli alisahau kitu kimoja, yeye ameumbwa na Mungu.
Amen.
Na mimi nataka nimwambie mtu mmoja aliye hapa, ni kweli kuna jambo unalipitia, lakini naomba ujue umeumbwa na Mungu.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukazikosa huruma za baba na mama, lakini Mungu aliyekuumba anazo huruma kwa ajili yako.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kukosa huruma kwa mume wako, kwa mke wako, lakini aliyekuumba anayo huruma kwa ajili yako.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kukosa huruma kwa watoto uliowazaa wewe, lakini naomba nikwambie, Mungu aliyekuumba ana huruma na wewe.
Amen.
Na naomba niwaambie, wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu ni baba yako.
Amen.
Mungu yuko tayari kukugharimia wewe, kama vile wewe ulivyo na ujasiri kugharimia watoto wako.
Amen.
Sasa Mungu ana uwezo wa kubeba maisha yako, kubeba familia yako, kubeba utu wako, kubeba maisha yako kwa ujumla wake. Sasa Yesu akatembelea Nazareth. Amen.
Amen.
Na Filipo akapelekewa habari. Eti Nathanaeli anapelekewa habari na Filipo. Tumemuona yeye aliandikiwa na manabii.
Amen.
Tumemuona yeye aliandikwa na manabii. Tumemuona yeye aliyenenwa na Musa. Amekuja kwenye mazingira yetu. Asangalia Nathanaeli anachojibu. Je, jambo jema laweza kutoka kwetu? Jambo zuri laweza kutoka kwetu? Kwa nini anaongea anavyoongea? Miguu ya mambo mazuri walikuwa wameporwa. Yaani kila mtu anapotaka kuwafikiria wao anakuwa mgumu kunyosha, kuinua miguu kuwaelekea wale watu. Kila mtu mwenye hatima na wewe anapotaka kunyanyuka kukufikia, unaona miguu yake inazuilika, au wakati mwingine anaweza akanyanyua miguu kukujia, miguu yako ikaondolewa hapo, msaada utakao kukute. Unafika sema kaondoka sasa hivi. Sema huyu kaondoka sasa hivi. Alikuwa hapa, alikuwepo. Miguu imenyanyuliwa kuondoka eneo la msaada. Isaya anasema ni mizuri kama nini miguu yake ahubirie habari ya mema. Kuna mema yanahitajika kwa watu.
Mm.
Kuna mema yanahitajika kwenye familia.
Ndio.
Kuna mema yanahitajika kwa jamii.
Mm.
Kuna mema yanahitajika kwa watoto wetu.
Amen.
Kuna mema yanahitajika kwenye huduma yetu na utumishi wetu. Kuna mema yanahitajika kwenye kazi za mikono yetu. Asubuhi ya leo, kwa dakika chache unapotaka kwenda kumsihi Mungu, nataka tutaomba juu ya miguu yetu. Mungu aivike miguu yetu uwezo. Mungu aivike miguu yetu mamlaka. Mungu aivike miguu yetu hatua. Kuna watu miguu imeshikwa. Nakwambia hivi, unaweza ukang'ang'aniwa mahali huchoropoki. Unataka kuchoropoka huendi, unataka kwenda usogei, unataka kwenda hamna, miguu imekamatika. Imenaswa kama ndege kwenye ulimbo. Usogei. Imenaswa. Debora amenielewa. Kabisa. Yaani unajitahidi. Unakaa sasa ngoja nione, utasio. Unaanza tena. Unajitahidi. Sikia, nataka upate mguu wa kupatia shabaha.
Amina. Amina.
Nataka upate mguu wa kupatia shabaha yako.
Amina.
Mwezi wa tatu ambao Mungu ametupa neema yeye, mbona wengine wanapiga hatua? Kwa nini wewe? Mbona wengine wanaungaunga mambo yanaenda? Kwa nini wewe? Mbona wengine wanajumulisha jumulisha mambo yanapepea? Hao. Mimi nakataa. Na nataka nikutie hasira, hasira zako na zangu ziungane. Amen.
Amen.
Hatuingie kuyatupa hayo mamiguu bandia tuliyopewa kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Wakati mwingine unaweza kufarijika na faraja za kijingajinga, kumbe ni mtu wa hatima kubwa. Ni nani yule alikataa faraja?
Rebeka.
Rebeka. Analia, analilia watoto wake.
Watoto wake.
Kwa nini? Anasema nikiwaangalia watoto wangu siwaoni.
Ndiyo.
Hao ni watu wanaoangalia baadaye. Ni watu wa kuangalia nyakati. Je, wewe unaona nini sasa? Kwenye haya mazingira unaona kitu gani? Huu ni mwezi wa tatu. Hebu nipigie hesabu. Miezi mitatu mingine ijayo unaona nini? Kama utaendelea kuwa hapo ulipo, kama utaendelea kwenye haya mazingira ulionayo, je, miezi mitatu ijayo unaona nini? Sababu miezi mitatu ijayo itakuwa mwezi wa sita. Tunakata mwaka. Je, unaliona tumaini mwezi wa 12? Sikia, usisite kuhama eneo ambalo linakudidimiza.
Amen.
Usisite kunyanyua miguu na kuondoka. Kama tu linakulet down, kama linakudidimiza, kama linakufelisha, ni mapenzi ya Mungu kila nafsi ifanikiwe.
Amen.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ni wachawi tu. Kila anayechukia maendeleo ya mwingine ndani yake ana roho ya uchawi. Yaani kila anayechukia mwingine kupiga hatua ni mchawi. Yaani hafurahii habari njema kusikika kwako, hafurahii vigelegele kusikika kwa watoto wako, hafurahii. Sasa nataka Mungu atujalie miguu ya utayari. Waefeso 6 mstari wa 15. Mungu atujalie miguu ya utayari. Kuna wengine wanaogopa gharama. Sasa nikijaribu kulije nikishindwa, je. Sasa huyu atasemaje? Huyo atasemaje? Wewe ni wewe.
Amen.
Ndiyo maana kuna fingerprint mnaita, nimepatia kwamba vidole vyako ni vyako tu.
Ndio.
Hata vichanganyweje, wakikufuatilia wanakutafuta tu kwenye vidole vyako.
Ndio.
Sababu wewe uko peke yako dunia yote. Wewe ukiondoka ndio umeondoka. Kwa hiyo upo kwa faida, haupo kwa hasara. Na kama hasara zinaendelea kuwepo, hapana, inabidi tumwambie Mungu atujalie miguu ya utayari.
Amen.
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 Uko tayari kwa ajili ya maombi?
Niko tayari.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi jitie nguvu katika Bwana.
Amen.
Mungu aliye upande wetu atatusaidia kwenye mstari wa 20 kama nilivyosoma